Kusema kweli, yani namfurahia sana Zuchu kwa sababu hata pale ulikuwa ukimwona hivi ananyonyesha mtoto wake na nini pale, yani alikuwa anakula hivi, lakini mama yake anamwambia mlete mtoto nimbebe, anasema ah, mama hapana, acha tu nitambeba.
Don't tell me that. Anasema mwanaye anataka awe kibonge.
Na yeye kusema kweli anajitahidi sana kula na pia ili aweze kupata maziwa. Anajitahidi sana sana sana, yani sana anajitahidi.
Sasa mimi ninachoshangaga ni nini? Kwa nini wewe ndo unapelekaga na sio Mrs. GSM mwenyewe?
Kwa mfano that day Mrs. GSM, unajua by the way Mrs. GSM birthday yake ni kesho kutwa tarehe 16.
Happy birthday in advance, madam.
Yeah, alikuwa hayupo nchini na hata kipindi cha Wema she was not around. Kwa hiyo akasema kama inawezekana hivi na hivi, nikamwambia inawezekana. Akasema nikija nitaenda kumuona, nikamwambia sawa. Kwa hiyo hata hii ya Wema pia ya Zuchu pia alikuwa hayupo mjini.
Ila Wema saishaenda kumuona tayari.
Kwa sababu kila kitu kashamaliza. Wema by the way zawadi zake pia aliongezewa na makina vitu, a big kitanda kwa ajili ya mtoto. Sasa pale hospitali tukusingeza kukileta.
Nyinyi mnani surprise sana nyinyi.
Na ma gift voucher ya baby shop na nini, amempa vitu vingi sana Wema.
Nikajua hapendi kuonekana.
Of course, lakini pia yeye Kiarabu wao huwa hawaonekani. Hata nikifanya events zao nadhani unafahamu kwamba huwa hawaonekani.
Achukui ma video na
Yes, kabisa. Hata yani ni unakuta tu kama mume wake anaonekana, watoto wao wa kiume, lakini watoto wao wa kike hawaonekani. Hata events zao nilizofanya, bibi harusi hamjawahi kumuona bibi harusi popote. Yes, events zao huruhusiwi kabisa kuwa rekodi. Yani huruhusiwi.
Kwa ina sababu.
Yes, kabisa.
Kwa wewe ndo sasa unaingia pale kama picture ya familia.
Kabisa. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Yeah.